Jambo mtazamaji wa BoiPlus TV, karibu katika Rush Hour ya siku hii ya leo ambapo tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Na kwa muhtasari wa habari zilizokupo nazo siku ya leo ni pamoja na mume ajichoma kisu baada ya kumuua mkewe akimtuhumu kuchepuka huko mkoani Shinyanga. Ummy Mwalimu, nitawezesha wavuvi kupata mikopo huko mkoani Tanga. Tukiangazia taarifa nyingine ni pamoja na Dr. Bashiru Ally awaomba Watanzania kutofanya majaribio ya uongozi. Na katika taarifa nyingine, mbunge mteule Neema akutana na timu za kisayansi Bukoba mjini. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Josephine Tito katika habari za kitaifa na kimataifa. Mume ajichoma kisu baada ya kumuua mke wake akimtuhumu kuchepuka huko mkoani Shinyanga. Mwanamke ajulikanaye kwa jina la Mariam Julius mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kitongoji cha Danduhu A, kijiji cha Didia, kata ya Didia, mkoani Shinyanga, ameuawa kwa kuchomwa kisu cha shingo na mumewe aitwaye Elia Paulo mwenye umri wa miaka 30, ambaye naye amejijeruhi kwa kujichoma kisu tumboni akimtuhumu mkewe kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wamesema tukio hilo limetokea saa 7 usiku wa kuamkia Jumapili katika kitongoji cha Danduhu, kijiji cha Didia, wilayani Shinyanga. Mwenyekiti wa kijiji cha Didia, Mrisho Hamadi, amesema mwanaume huyo baada ya kumuua mke wake ndani ya nyumba waliokuwa wanaishi naye alijichoma kisu tumboni na kuacha ujumbe wa maandishi ambao umechukuliwa na askari wa polisi waliofika katika eneo hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Debora Magiligimba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba tayari jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa Elia Paulo Shija mwenye umri wa miaka 30 baada ya kumuua mkewe aitwaye Mariam Julius mwenye umri wa miaka 26, wote wakazi wa Didia, na kwamba chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Mgombea ubunge jimbo la Tanga CCM Ummy Mwalimu ametangaza neema ya uvuvi kwenye jiji la Tanga baada ya kuahidi kwamba watawezeshwa kupata mikopo nafuu zana za kisasa za uvuvi ili waweze kunufaika kwenye sekta hiyo na hatimaye kujikwamua kiuchumi. Sambamba na hilo, ameahidi pia kuwapatia ufumbuzi wa changamoto ya barabara ya kwenda machinjioni msikitini ili kuhakikisha inakuwa kwenye kiwango kizuri kuliko ilivyokuwa sasa. Ummy ambaye pia ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, amesema hayo wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika Dunia Hoteli, kata Mzingani, jiji la Tanga, uliohudhuriwa na umati mkubwa wa wananchi. Alisema kwamba swala hilo la uvuvi atalishughulikia kwa kuhakikisha changamoto ambazo zinawakabili nazo wakati wa utekelezaji wa majukumu yao anazipatia ufumbuzi ili kuwawezesha kufanya shughuli zao bila vikwazo. Tukiangazia taarifa nyingine, Bashiru awaomba Watanzania kutofanya majaribio ya uongozi. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amewaomba Watanzania kutofanya majaribio ya uongozi wa nchi kama baadhi ya vyama vinavyoendelea kuwalaghai kwa kuomba kujaribiwa. Amesema hayo Oktoba 2020 katika mkutano wa kampeni jimbo la Ukonga. Mbunge mteule wa viti maalum CCM kundi la asasi za kiraia NGOs Tanzania Bara Neema Lugangira amekutana na timu za kisayansi zote nne alizozindua kutoka mitaa 10 ya jimbo la Bukoba mjini, ambayo yeye ni mlezi wa uchaguzi wa CCM. Timu hizo zina wajumbe wa kimkakati wa uwakilishi wa makundi yote muhimu. Lengo la kukutana ilikuwa ni kujitathmini na kupeleka mipango ya kisayansi itakayowezesha ushindi wa kishindo CCM kuanzia ngazi ya urais, ubunge, udiwani Oktoba 28 mwaka huu. Akizungumza, Neema Lugangira alisema ili kufanikiwa lengo la kuratibu ushindi wa CCM kwenye mitaa 10 kwa kutumia ubunifu, aliamua kuunda timu za kisayansi 4 kutoka makundi yote muhimu. Pamoja na timu hizi 4 za kata, Lugangira pia aliunda timu ya kisayansi ya wazee 15 mashuhuri kutoka kijiji cha Senate Soko Kuu Bukoba mjini, ambao pia alikutana nao tarehe 8 Oktoba 2020 na kupata tathmini ya majukumu ya kisayansi aliyowakabidhi. Tukiangazia taarifa nyingine, DC Kiswaga atahadharisha magonjwa ya mlipuko machimboni. Mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoa wa Simiyu Festo Kiswaga Ameonya uchafu wa kimazingira katika machimbo ya dhahabu Gasuma, akisema hali hiyo isipodhibitiwa inaweza kusababisha kutokea kwa magonjwa ya mlipuko. Ametaka wafanyabiashara wa vyakula na bidhaa mbalimbali eneo hilo la kiuchumi kutilia mkazo usafi. DC Kiswaga amesema hayo alipozuru eneo la mgodi huo ambapo alizungumza mambo kadhaa ya kiusalama, uchumi na tahadhari ya magonjwa ya mlipuko kwenye maduara hayo. Sheria ya Tanzania inayoagiza masuala ya mazingira mwaka 2004 pamoja na mambo mengine inataka kila mtu kulinda mazingira. Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Bariadi, kila mtu anatakiwa alinde mazingira kwa ajili ya afya. Lakini pia amesema kuwa serikali haihitaji kupoteza nguvu kazi kwa sababu ya magonjwa. Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo waendelea kujinadi Shinyanga mjini. Mgombea ubunge jimbo la Shinyanga mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Salome Makamba ameendelea kuchanja mbuga katika mitaa mbalimbali mjini Shinyanga ambapo siku ya jana amefanya mkutano wa kampeni katika mtaa wa Kalonga kata ya Ngokolo. Salome Makamba aliwasili eneo la mkutano majira ya saa 11:30 jioni wakati mgombea udiwani wa kata ya Ngokolo Emmanuel Ntobi akiwa jukwani akiendelea kunadi sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuomba ridhaa wananchi wachague wakiwa diwani wa kata hiyo pamoja na wagombea wengine wa Chadema ikiwemo Salome Makamba ubunge na Tundu Lissu nafasi ya urais. Akinadi sera za Chadema na kuomba kura, Salome Makamba alisema amedhamiria kuwaletea maendeleo wananchi wa Shinyanga, akijinasibu kuwa na uwezo mkubwa wa kusimamia jimbo la Shinyanga mjini, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuwatetea wananchi wa Shinyanga. Na katika habari za kimataifa, Korea Kaskazini yaonyesha silaha kali katika gwaride la kijeshi. Jeshi la Korea Kaskazini limefanya gwaride dimu la kijeshi wakati na kuhudhuriwa na viongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un. Gwaride hilo lilifanyika likiwa kumbukumbu ya miaka 75 ya chama cha wafanyakazi. Waandishi wa habari wamesema kwamba makombora makubwa ya muda mrefu ambayo hayakuonekana yalionyeshwa Korea Kaskazini, kawaida kutumia gwaride zake kuonesha makombora na silaha mpya. Ni gwaride la kwanza nchini humo katika miaka miwili na imekuja wiki chache kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani. Korea Kaskazini haikuwa inaonyesha makombora ya masafa marefu katika gwaride zake tangu Rais Donald Trump na Bwana Kim walipofanya mkutano wao wa kwanza mnamo mwaka 2018. Kulingana na jeshi la Korea Kusini, gwaride hilo lilifanyika kabla ya alfajiri. Sababu za kufanya mapema bado hazijulikani. Korea Kusini ilisema ilifanya mkutano wa dharura wa baraza lake la usalama la kitaifa Jumapili na kujadili silaha zilizoonyeshwa kwenye picha na yaliyomo kwenye hotuba ya Bwana Kim. Ofisi ya Rais wa Korea Kusini ilisema katika taarifa kwamba makubaliano baina ya Korea kuzuia mipango ya silaha lazima itekelezwe. Tukiangazia taarifa nyingine, Rais Trump amesema anaendelea vizuri. Zaidi ya wiki moja baada ya kuambukizwa virusi vya korona, Rais wa Marekani Donald Trump amesema anajisikia yuko vizuri sana na hatumii dawa yoyote. Lakini katika mahojiano hayo ya waandishi wa habari hakuulizwa iwapo vipimo vilionyesha kwamba hana tena virusi vya korona ambavyo vimeshaua zaidi ya watu 200,000 na kuambukiza zaidi ya milioni 7 nchini Marekani. Muda mfupi baada ya kufanya mahojiano na televisheni ya Fox, Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba madaktari wake wamethibitisha kwamba amepona kabisa na kuongeza kuwa hivi sasa hawezi kuambukizwa korona wala hawezi kuambukiza watu wengine. Na hapo ndo tamati ya habari za kimataifa. Ungana naye Lilian kwa habari za michezo na burudani.
Habari za asubuhi mtazamaji wa BoiPlus TV, naenda kukumbusha usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika channel yetu ya BoiPlus TV. Karibu katika kipindi chetu cha Rush Hour ambapo hivi sasa ni muda na wakati wetu wa michezo kujuzana yale ya kimichezo yaliyoshika vichwa mbalimbali vya habari. Na nikuletea simu nyingine bali mwanamichezo mwenzako Lilian John Mkulu. Tuanze na hapa nyumbani. Jana Tanzania yakubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Burundi katika mchezo wa kirafiki wa kalenda ya FIFA. Baada ya mchezo huo, wadau mbalimbali wa soka wajia juu wachezaji na benchi la ufundi wakitaka wajitume kwani tuna mchezo mgumu unaofuata dhidi ya Tunisia katika michuano ya kusaka nafasi ya kushiriki mashindano ya mataifa Afrika. Pia klabu ya Azam yenye maskani yake Chamazi Dar es Salaam watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Fountain Gate inayoshiriki ligi daraja ya kwanza leo saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Na twende katika habari za kimataifa. Rashford awa mchezaji wa nne wa Manchester United kufunga katika michezo minne mfululizo ya mwisho katika klabu ya England akiungana na Bobby Charlton, David Beckham na Wayne Rooney. Kwingineko, baada ya miaka 10 Lakers wamenyanyua kombe la NBA leo asubuhi baada ya kuwafunga Miami Heat katika michezo 4-2, huku mfalme wa NBA LeBron James akitoa tuzo ya 4 ya mchezaji bora katika fainali za NBA. Na hivyo ndo tunafika mwisho wa segment yetu ya kimichezo. Ulikuwa nami mwanamichezo mwenzako Lilian Mkulu. Naendelea kukumbusha usisahau kucomment, kulike na subscribe katika channel yetu ya BoiPlus TV, kwani mambo mengi mazuri yanafuata.